Ndugu na dada katika Kristo, nawaalika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya. Na tafakari yetu leo inatoka kwenye kitabu cha Walawi sura ile ya 26 mstari wa 14 hadi 39. Na ni somo ambalo kwa kweli linatisha kidogo. Kwa neno la Mungu lote ambao nimesoma, sehemu hii inatisha kuliko sehemu zingine zote. Na nasema sehemu hii ni kama naita kwa Kiingereza human time bomb. Ni kama bomu ambaye ni wanadamu wanatengeneza, sana sana kwa kushirikiana na adui ibilisi. Ninasema ni disaster in the making, ni kama tunaandaa maangamizi yetu wenyewe. Na Mungu atuhurumie, Mungu asaidie tuweze kurudi kwa njia zake. Ameshatupenda kiasi kubwa akamtuma mwanawe pekee aje achinjwe sadaka kwa ajili yetu, ili tupone, ili tupokee uzima wa milele, ili tusiangamie, kuondoa mateso na mauti, kuondoa kukosa. Lakini unaona dunia leo, yani kukosa ni kawaida, mauti ni kawaida. Asa anatuambia kwenye Walawi 26, Mungu anatuonya mstari wa 14 hadi 39, anza 14. Anasema tusipotii neno lake, anasema tutapata adhabu, tahukumiwa na kupata adhabu. Na adhabu yenyewe anasema italeta mambo mengi yasiyoeleweka, disaster, mateso aina nyingi, magonjwa yasiyepona, ataleta kupanda joto kwa mwili, fever, ambaye inaleta kupotea macho, blindness, watu wanapotea macho. Anasema mtapanda na hamna chochote, hamtavuna chochote. Sasa haya mambo tunayoona tayari yapo, si kwamba ni mambo ambayo hayajapatikana tayari, yalitamkwa zamani na yapo leo. Magonjwa yasiyoweza kupona nimeona mara nyingi. Corona ilikuwa juzi, watu wamekufa kama nzige, Mungu atuhurumie. Tuliona HIV ilipokuja, ukimwi ulimaliza watu dunia kabla wapate kuutuliza. Angalia kansa leo inamaliza watu siku baada ya siku kwa mamilioni kwa dunia, watu wanakufa kwa ajili ya kansa. Mambo mengi hayaendi vizuri, hatari nyingi. Tunaona mito inaua, maji yakija mafuriko yanamaliza. Tunaona tsunami, tunaona disaster nyingi. Tunaona kule Turkey juzi earthquake, mtetemeko wa dunia ulifanya watu zaidi ya 11,000 wakafa. Watu wengi tu walikufa. Yaani dunia kweli mambo ni mateso ni mengi na ni magumu. Na Mungu anasema kwa Walawi hapa, anasema nitageuka, yani asio upande wetu, atapigana na si, na Mungu akiwa hayuko upande wetu anapigana si jamani, sitaangamia. Anasema maadui zetu watatutawala, na inatendeka. Tumeona sehemu nyingi za dunia, na hata ndugu zangu wa Kenya, naomba tusikilize neno la Mungu. Tusipoangalia vizuri, takuja kutawaliwa na adui zetu, takuja kutawaliwa na wageni. Hili ni jambo ambalo kama una macho ya kuangalia, kuona, masikio ya kusikia, utaliona lipo laja. Kama hatutaangalia, kama hatarudi kwa njia za Mungu, wageni watakuja kutawala tusipochunga. Naomba isifanyike. Mungu naomba kabisa isifanyike, lakini tuangalie sana. Hii ni hatari ambayo tunaitengeneza wenyewe. Anasema tutakuwa waoga, tutakuwa terrified kwa Kiingereza. Yaani tutakuwa na uoga kiasi kwamba tutakimbia kati hakuna mtu anatukimbiza. Unasikia tawi linatembea tu kidogo unakimbia, upepo kidogo unakimbia. Yaani uoga utakuwa umetujaa. Ndio Mungu anavyoonya. Inakuwa ni kama machizi, mtu anayekimbia hamna lolote. Tuombe Mungu atuhurumie tusifike hapa. Ishatendeka kwa wengine, naomba tusifike hapa. Mungu azuie, ni ombi langu. Lakini anasema kitu ambacho kinatisha zaidi, anasema lakini kama bado hata baada ya hukumu hii, baada ya kichapo hiki, baada ya adhabu hii, hatutarudi kwa njia za Mungu, tazidi kumwasi. Anasema nitaongeza adhabu hii mara saba zaidi. Hasa mara saba zaidi ya mambo ambayo tayari ameguzia, si ni hatari? Anasema hapa akiongeza mara saba zaidi ni kuvunja kile kiburi chetu, ule uasi wetu. Anasema hakutakuwa na mvua. Anasema ardhi yenyewe itakuwa ngumu kwa maana haina maji, kama vile chuma, inakuwa ngumu kama chuma. Anasema hapa mtafanya kazi kwa bidii, lakini hamna kuona matokeo. Sasa hii tayari imeshatendeka. Hii mara saba ya pili imeshakuja. Tumeshaona hizi hali tena sana. Alafu anazidi kusema tena, kama bado mtaendelea kuniasi, Mtaendelea bado kuwa na kiburi, mtaendelea bado kukosa kunisikiliza. Nasema nitaongeza tena adhabu hii mara nyingine 7. Piga mahesabu, mara nyingine 7. Hapa anasema wanyama wakali watawavamieni, watawaueni, wataueni watoto wenu, wataua mifugo yenu. Tena hii inatendeka, tunaiona kila wakati. Haya mambo yalishatajwa, yapo na yanatendeka kwa ajili tumemwasi Mungu, kwa ajili tumwacha njia za Mungu. Anasema mara 7 nyingine mpaka wanyama naona kila saa kuna kitu tunaita human conflict, human wildlife conflict. Kuna kuwa na mapambano kati ya wanadamu na wanyama, kuna kutokuelewa, kuna kupiga, kuna kufinyana. Tunaingia mazingira yao, wanaingia kwetu, wanaua wanyama wetu, wanaua watoto wetu. Haya mambo yanaonekana kila wakati. Mungu anasema tena, kama hamtabadilika na hapo tena kile kichapo, ile adhabu ataongeza mara nyingine 7 tena. Hasa hii mara 7 fikiri itakuwa ni nini? Hapa tuko mstari wa 24 wa Walawi hii, mstari 24, na nimesema somo letu mpaka 39. Jiulize mara 7 nyingine, inaendelea hivyo hivyo mpaka 39. Jiulize ni kilio kiasi gani Mungu anatamka hapa. Anasema kwa wakati huo, anasema wanawake 10 watakuwa wanapika kwenye chombo kimoja. Yaani njaa itakuwa imezidi kiasi kwamba hamna chakula, unakaunga kadogo haitoshi kupika peke yako, kwa maana ukiweka maji kwenye sufuria kanapotelea. Mwingine ana vile vile. Sasa mnashikana wanawake 10, mnaleta unga wenu kidogo kidogo ili mpike chombo kimoja, mpike pamoja alafu mgawane. Sasa sijui kila nyumba itapata kipande cha ugali, na una nyumba nzima. Si ni mauti hayo? Si ni kifo? Si ni mateso? Si ni kilio? Ndivyo anavyosema. Tumeshaona maeneo ambayo watu wanakuwa na njaa mpaka wanakufa kwa ajili ya njaa. Anasema kwenye neno hili kwenye Walawi, itafika mahali watu watakula watoto wao. Hii imeshaonekana tayari. Njaa inazidi mpaka familia inakaa, wanao watakufuata, wanasema jamani fanyeje? Mmoja anasema jamani tuchinje kadogo ili angalau tupate chakula, tusife wote, angalau wengine wa survive. Imeshafika hapo tayari. Yale Mungu aliyetamka ameshafika kwa ajili ya kumwasi, kuto kumsikiliza. Tutaendelea kutokumsikiliza mpaka lini? Inaendelea kuanzia 24 kuendelea mpaka 39, anazidi kuongea mara 7 zingine. Sasa jiulize, mara 7 kwa hali ambayo nimetaja, hali ambayo tumeziona, mara 7 nyingine itakuwaje? Angalia jinsi corona ilitupepeta. Mara 7 ya corona ni kusema nini? Hata huwezi taka kufikiria. Dunia nzima ilijaa uoga. Hatukuwa natoka nje ya nyumba. Watu walikuwa wanataka kutengeneza mahandaki wajifiche. Hakuna ndege iliyotembea dunia nzima. Hakuna serikali iliyokuwa inafanya kazi. Hakuna kuokota ushuru. Hakuna hata kwenda kazini, ilikuwa ni kaa nyumbani. Makanisa yalifungwa. Mara 7 nyingine inamaanisha nini? Jiulize ndugu yangu, dada yangu, tuangalie tunakwenda wapi. Hebu angalia jinsi sasa mambo watu wanavyoteseka sasa hivi. Watu wanalia hakuna fedha, uchumi ni mbaya. Dunia imekauka, mito imekauka, maji yamekauka, umeme unaongezwa bei, vyakula vinapanda kila siku. Yaani dunia imeoza, imekuwa ngumu. Jiulize mara 7 ya hii ni kumaanisha nini? Tunaelekea wapi? Je, tunaangalia mbele ama tumetosheka na hapa? Tunajimaliza wenyewe wanadamu. Na Mungu ametuonya, Mungu ameahidi kama hatutarudi kwa njia zake tutapata mara nyingine 7. Hebu jiulize mara 7 miaka michache inayokuja inamaanisha nini? Mara 7 nyingine. Kwa kweli najimaliza ndugu yangu, dada yangu. Tusiporudi kwa njia za Mwenyezi Mungu tunajiangamiza wenyewe. Mungu anihurumie, Mungu akuhurumie, kwa maana ni hatari. Hatari iko mbele. Disaster in the making. Nasema ni human time bomb, yani ni bomu ambayo wanadamu tutatengeneza. Kumbuka mateso yote, kukosa, kilio, kifo, vyote vinatokana na mwanadamu kushirikiana na Ibilisi. Na Mungu anatuambia kama ataendelea kushirikiana na Ibilisi, mateso yanayokuja ni makubwa zaidi, mara 7 zaidi. Mungu naomba isiwe, kwa maana mara 7 zaidi ya hali tuliye naye saizi, jamani, ni kuangamia. Au je, ndio mwisho wa dunia? Sijui. Lakini tunapoelekea siku nzuri, ndugu yangu, dada yangu, tusipobadilika, tunapoelekea siku nzuri, hali sio nzuri. Mungu wa huruma atuhurumie, aturehemu. Tusiwe wagumu wa mioyo kama wakati ule wa Meriba. Wana wa Israeli walikuwa wagumu wa moyo. Hebu tujaribu kurudi kwa njia za Mungu. Hebu jaribu kumlilia Mungu. Hebu jaribu kuishi kulingana na mapenzi yake, ili sije tukajiangamiza wenyewe. Mungu wa huruma na rehema, tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamehe, tunaomba utubadilishe. Tunaomba Kristo Mfalme, neema yako shirikiane naye. Roho Mtakatifu, njoo utakatifuze upya, njoo ufute damu ya Yesu mafundisho yote ambaye ni kinyume na mapenzi yako. Njoo ufute kabisa chote ambacho hakitoki kwako. Njoo uondoe kabisa damu ya Yesu. Njoo uvunje mikataba yote ambayo tuliingia na adui shetani. Njoo uondoe uovu wote kwa maisha yetu. Njoo Yesu tuponye, njoo tufungue, njoo tubariki, njoo tulinde. Njoo tupiganie, njoo tufanikishe hapa duniani mpaka tukuone uso kwa uso. Ulikufa msalabani ili tupate uzima wa milele, ili tusipoteze ahadi kubwa, dhahabu hii ambayo umetuletea ya milele. Bwana Yesu saidie, tushike mkono Bwana. Bila wewe hatuwezi, bila Roho wako hatuwezi, hatuwezi shinda vita hivi tusipo na wewe. Njoo tuangazie, njoo tuongoze, utupiganie, tufanikishe mpaka tufike mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.